Simama katika Bwana. Ninampenda mimi mama yangu. Yule mama alikuwa ni mama wa hekima. Tumemzika sasa, ana miaka 4 kaburini, lakini alikuwa ni mama mwenye hekima, alikuwa ni mama mwenye adabu, alikuwa ni mama mtii. Hata akianza kupika chakula, atapika ugali. Tulikuwa wengi sana nyumbani. Anapika ugali, akiona amechoka kusonga na pakua, anaweka kwenye sinia lile ugali, lakini wa mume wake ataendelea kusonga, ataendelea kusonga, ataendelea kusonga mpaka tulainike tule tu ugali twa baba, tulainika. Alafu anapakua, anaweka kwenye sahani, anatengeneza kale ka ugali na mwiko, anatengeneza mpaka kanakuwa kama kamdundo kaugali ka baba. Sukari inaweza ikaisha ndani kwa ajili ya watoto, lakini sukari ya mume wake ipo. Unaweza ukaisha mchele ndani. Mchele ulikuwa ni wa shida sana. Mimi ni Mkinga, tulikuwa tunakula wali Pasaka, Krismasi na mwaka mpya. Lakini ukienda kwenye chungu, mchele wa mume wake upo. Tukiondoka wote tumeenda shuleni, sijui tumeenda machungani, ndipo anapika kawali ka mume wake, anaenda nako shambani. Mtafika mtaambulia sufuria zinanukia wali, lakini amepika kwa ajili ya mume wake. Mara nyingine naona baba ndiye mkorofi, amemkorofisha mama. Akimkorofisha mama, utakuta mama akiona sasa baba mwenyewe amepanda, anakuwa na maneno mengi. Utasikia mama anaongea kwa sauti ya chini kwa Kikinga, anasema ndekositse sanga. Jina la Bwana libarikiwe. Anaomba msamaha kwa mume wake, anasema naomba nisamehe. Sio kwamba amekosa, amekuta sasa ndoa karibu inazama. Anaomba msamaha ili kuondoa hasira. Neno la upole linaondoa hasira.